Jinsi nchi hii imeweza kujitayarisha na janga hili la korona, na hii leo nazungumza na mshirikishi wa Bonde la Ufa George Natembeya. Yeye ndiye anaongoza kamati ama emergency response team aliyowekwa na rais ili kushughulikia janga hili la korona katika eneo la Bonde la Ufa. Watu milioni 15 wanaishi katika eneo hili, na kufikia sasa atatueleza wamejitayarisha kwa njia gani ili kujaribu kusaidia Wakenya pia kupata hali ilivyo. Natembeya, asante sana kwa kuzungumza nasi kwa NTV. Tueleze tu kwa sasa, kufikia sasa matayarisho ya serikali kuhusu korona yamefikia wapi?
Asante sana kwa hilo swali. Ile mikakati yote ambayo imetangazwa na serikali, ile mnasikia kila siku waziri anasema, katika region ya Bonde la Ufa tumetekeleza kikamilifu. Kwanza ile public education, kuambia watu wanatakana kufanya mambo ya social distancing, mambo ya hygiene, mambo ya self quarantine, hiyo mambo yote tumefanya.
Ndio. Ndio.
And of course we are preparing for the worst case scenario. Kama mambo yatakuwa mabaya kabisa, tutafanya vipi? Kila county of the 14 imeweka, kuna kamati ambayo inashughulikia haya maneno na wame identify isolation facilities na ambayo ziko ndani ya hospitali, na pia kuna quarantine centers ambazo tumesema kwamba nyingi zitakuwa katika boarding schools.
Ndio.
Ile jambo ambalo tunafanya sasa ni kuhakikisha kwamba hata kama wame identify a particular secondary school kwamba itakuwa quarantine facility, lazima pia waenda an extra mile kuhakikisha kwamba wale ambao watakuwa wanaletwa pale ni wale watu ambao labda wanakisia kwamba wameambukizwa ugonjwa ama wako na ugonjwa.
Ndio.
Haitakuwa kama ni school facility ile inahudumia wanafunzi, itakuwa ni facility ya kuhudumia watu ambao ni wagonjwa, na ile community ile ambayo iko katika hiyo shule iko prepared namna gani.
Tueleze tofauti kati ya isolation facility na quarantine facility. Kuna wale ambao walipatikana Kiti ambao wanasemekana walikuwa na virusi vya korona hapa Nakuru. Tueleze tofauti hizo mbili, ziko kwa hospitali na zile ambazo zitawekwa kama center za quarantine.
Unajua mtu akienda kwa hospitali alafu aonyeshe symptoms kwamba ako na ugonjwa wa corona, kwa mfano, baada ya kufanyiwa kupimwa na kupatikana, hata kuwa pamoja na wagonjwa wengine. Kuna specific ward ambayo anapelekwa pale, inaitwa isolation facility.
Ndio.
Haya, kuna watu wengine ambao labda walikuwa in contact na hawa watu, kama wale labda mlikuja na ndege moja ama mmekutana mahali kama kwa soko mahali, no, na huyu mtu amekuwa confirmed kama ni mgonjwa. Hawa nao hawajakuwa wagonjwa, lakini kuna possibility kwamba watakuwa wagonjwa. Wanapeleka katika quarantine centers for about 14 days, maana ugonjwa incubation period yake is about 14 days. Kama inapita 14 days na hana symptoms, wengi wanakuwa released. So many of our secondary schools zitakuwa quarantine centers ambayo watu watakuwa wanapelekwa pale, watu ambao wanakisiwa kwamba wamekuwa in contact na wale watu ambao wamekuwa infected. Yeah.
Saa hii kwa eneo la Bonde la Ufa ni idadi ya maybe isolation facilities katika hospitali ni ngapi? Hapa Nakuru wanasema kuwa ni 50, wako na vitanda 50 peke yake na maybe ventilators 12 kote kwenye Bonde la Ufa, idadi ni ngapi?
Kila county sasa ningependa confirm ya kwamba kila county iko na isolation facility. Maana unajua ni wale wahudumu, wale specialists wana identify particular place, wanasema itakuwa isolation facility in case tutapata wagonjwa wa corona. Ile challenge ambayo tuko nayo ni kwamba hizo facilities hazitoshi, maana kama hapa PGH ambayo ni hospitali kubwa sana ambayo tuko nayo sehemu hii ya South Rift, unapata wanaongea mambo ya 50 ambayo ndio capacity.
Ndio.
Alafu unapata mahali kama Baringo wanasema ni 10, yeah? Kwa hivyo in the entire region ya Rift Valley, tuko na karibu vitanda tu 620.
Ndio.
So you can imagine 620 beds capacity ina serve watu almost 15 million, a third of Kenya. We're not, hiyo haitoshi hata kidogo. And that's why it's important. Ndio tumekuwa tunasema ya kwamba to prevent, Wakenya wafuate hizi instructions ambao serikali inasema to prevent tusiambukizwe na huu ugonjwa. Maana ukiambukizwa na huu ugonjwa na ifike that severe stage ambayo lazima upeleke hospitali, kutakuwa na challenge kubwa sana.
Ndio.
Unaweza kuwa na vitanda, lakini hao manasi ambao wako pale, are they prepared even to handle this thing?
Yeah.
Hao madaktari nao pia, are they prepared?
Ndio.
What if hao wahudumu wetu pia washikwe na huu ugonjwa, naye ataangalia mwingine?
Oh.
So the most important thing ni Prevention.
Sasa pale Bwana RC, pia kumekuwa na visa vya watu ofisa wakidhulumu wananchi wakati huu wa curfew. Tueleze kwa sasa mmefanya nini ili kuzuia watu kudhulumiwa na maafisa wa polisi ambao wanahudumia Wakenya wakati wa curfew?
Kwanza kulikuwa na kidogo na challenges za command, especially the first day and the second day. Wakati kazi ilianza, najua ni jambo ambalo halijafanyika kwa muda mrefu. Watu wengi hata wakumbuki curfew Kenya ilikuwa kwa mwaka gani. So wakati ilianza kidogo, na hiyo area unajua is very expansive, tulikuwa na those challenges. Lakini baadaye tukafanya mikutano na commanders, especially county ya Nakuru ilikuwa na challenges kubwa sana, na tukakubaliana vile kazi itafanywa.
Ndio.
Wale maofisa ambao walidhulumu wananchi wakawachapa, wakawapiga, walikuwa ni maofisa, siku ya kwanza walikuwa ni watatu, siku ya pili kulikuwa na mmoja. Wamekuwa disciplined, wamekuwa interdicted, leo tunasema saizi wako kazini. Na kule Njoro, mambo walifanyika usiku wa kuamkia jana, pia OCS wa Likia na OCPP, Officer Commanding Police Post ya Mauche, pia wametolewa kazini.
Ndio.
Kuna wengine wapya ambao wamepelekwa kule.
Ndio.
Lakini jambo la maana kabisa ni kwamba katika hii kaunti ya Nakuru kwa mfano, kuna maofisa 550 ambao wanafanya kazi ya curfew.
Okay.
Out of these 550, wale ambao wamefanya makosa ni wanne tu.
Ndio.
Hao wengine wote over 540 something wamefanya kazi mzuri.
Okay.
Lakini hatuangalie ile kazi nzuri wala wamefanya, tuangalie ile wale ambao wamefanya kazi mbaya.
Sawa, maybe tukimaliza, sababu mwelekezi wangu anaeleza pia tuna muda. Wananchi wana hofu wakijua kwamba pengine hapa Nakuru kuna mtu ambaye wawili wamepatikana kuwa na virusi vya corona. Ujumbe wako kama serikali kwao, na kama tunaelekea wakati ambapo pia kutasitishwa watu, kutakuwa na lockdown pengine, watu wafanye nini?